Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Hivi uliwahi kujiuliza WAMAKUWA na WAYAO wanatoka wapi na kwa nini mpaka leo wapo hapa nchini Tanzania? Safari ya WAMAKUWA na WAYAO kuja nchini Tanzania. Hii ndiyo historia yao. Tafadhali isikilize kwa uchache. WAMAKUWA na WAYAO ni moja ya makabila yanayopatikana katika ardhi ya Tanzania, hasa upande wa kusini nchini Tanzania. Historia ya makabila haya mawili hapa barani Afrika inaanzia miaka ya 500 BK. Lakini katika ardhi yetu ya Tanzania, historia ya makabila haya mawili inaanzia katika miaka 1800, ikiwa na maana kwamba makabila haya mawili yalikuja hapa nchini Tanzania kama wahamiaji tu. Hivyo kuna haja ya kujua kabla ya kuja hapa nchini Tanzania makabila haya yalikuwa wapi? Mimi naitwa Ngalima. Instagram unanipata kwa kuandika I am Ngalima. Katika kujadili historia ya namna ya WAMAKUWA na WAYAO walivyokuwa wanazidi kuingia katika ardhi ya Tanzania, ni vyema kufahamu kuwa watu hawa kipindi wanaingia katika ardhi hii haikuwa ikijulikana kama tunavyoijua leo, na hata mipaka ya wakati huo haikuwa katika nchi na nchi. Yaani katika miaka hiyo kulikuwa na mipaka ya kifalme, kichifu au kiukoo. Hivyo kipindi koo mbalimbali zilivyokuwa zinaingia katika ardhi ambayo leo ndiyo nchi ya Tanzania, waliingia wakijua kuwa wanaingia aidha kwenye ukoo fulani au kwenye uchifu fulani, na sio kama ilivyokuwa sasa, yaani katika mkoa wa Mtwara au nchi ya Tanzania. Lakini miaka ya ukoloni, baada ya kuwepo kwa mkutano wa Berlin miaka ya 1880, baadhi ya maeneo hapa barani Afrika yalifanikiwa kupata mipaka ambayo leo hii ndiyo inayotutambulisha kuwa hapa ulipo ni sehemu fulani, kama ni Tanzania, Kenya, Msumbiji au Afrika ya Kusini. Hivyo ninaomba nigusie mipaka ya nchi kama Tanzania, Malawi na Msumbiji katika kuhusisha makala hii ujio wa WAYAO na WAMAKUWA katika nchi yetu ya Tanzania. Na mara baada ya kufahamu haya machache, turejee katika kiini cha makala hii yenye kuzungumzia historia ya WAMAKUWA na WAYAO katika ujio wao katika hii ardhi yetu ya leo ya Tanzania. Kama ilivyopata kusimuliwa kuwa historia ya WAYAO na WAMAKUWA hapa nchini Tanzania inaanzia kwenye miaka 1800. Hivyo kuna haja ya kufahamu historia ya makabila haya yote mawili katika miaka hiyo. Na ili kuweka sawa historia hii, hatutaanzia miaka ya mbali sana, bali nitahitaji sana nianzie katika miaka 1600 mpaka 1700. Hii ni miaka ambayo WAMAKUWA na WAYAO walikuwa wakikaa katika huko nchi ya Msumbiji, ambapo WAMAKUWA walikaa katika upande wa mashariki na WAYAO walikaa katika maeneo ya magharibi, hasa kwenye milima ambayo haina miti. Katika maisha yao, makabila haya mawili yalikuwa na mahusiano mazuri sana wakiwa huko Msumbiji. Na kwa miaka yote hiyo, yaani kabla ya mwaka 1800, makabila haya hayakuwa na tabia ya kuhamahama. Lakini mambo yalikuja kubadilika kuanzia miaka 1840, hasa kile kipindi cha Waarabu walipokuwa wanafika na kuimarisha biashara ya utumwa. Si tunakumbuka ile miaka ambayo Sultani Said Said anahamia kule visiwani Zanzibar? Hivyo mambo yalikuwa ni moto sana, hususani kwa wakazi wa pwani ya Msumbiji na WAMAKUWA wakiwemo. Na kwa kuwa Waarabu walihitaji sana watumwa, walitumia nguvu nyingi sana katika kuwashawishi WAMAKUWA kukubali biashara hiyo.
Lakini baadaye WAMAKUWA walikubali biashara hiyo, na moja sehemu ambayo WAMAKUWA walikuwa wanapata watumwa ni kwa WAYAO, yaani upande wa magharibi. Na kutokana na WAMAKUWA walikuwa wanachukua sana watumwa huko kwa WAYAO, hii ilipelekea kuwa na uhasama kati yao, yaani kati ya WAYAO na WAMAKUWA. Na hakukuwa na MYAO aliyekuwa anakubali kuchukuliwa utumwa na MMAKUWA yoyote yule aliyekuja katika upande wa WAYAO, na hivyo wengi waliamua kukimbilia nchini Tanzania, hasa katika maeneo ya Tunduru na baadaye kufika katika maeneo ya huko Newala. Lakini tunaweza tukajiuliza ni kwa nini hawakuelekea Malawi na ambapo huko ni karibu kutoka Msumbiji magharibi? Jibu ni kwamba Malawi tayari kulikuwa na uvamizi wa Wangoni kutoka kusini mwa Afrika, na kwa kuwa Wangoni walikuwa na utaratibu wa kuwakamata mateka, kitendo hiko kilipingwa sana sana na WAYAO, na hivyo WAYAO wakaamua kuja hapa nchini Tanzania badala yake kwenda huko Malawi. Kwa namna hiyo tumepata kujua kwa nini WAYAO walihamia nchini Tanzania badala ya kukaa huko Msumbiji au kwenda Malawi, na tumefafanua sababu ya kwanza kuwa ni biashara ya utumwa na sababu ya pili ni uwepo wa Wangoni huko Malawi. Lakini tunapaswa kutambua kuwa sio WAYAO wote walikimbia kutoka huko Msumbiji, bali kulikuwa na WAYAO ambao wao walikubali kubaki huko. Na kwa kuwa kulitokea migogoro kati ya WAMAKUWA na Waarabu juu ya suala zima la Uislamu, WAMAKUWA walikuwa hawapo tayari kabisa kuwa Waislamu, kitu ambacho kilileta mgogoro mkubwa kati ya marafiki hao. Yaani hapa WAMAKUWA, si unajua walikuwa warafiki wa Waarabu, basi wakawakataa fulani hivi. Na mgogoro huu ukafungua njia mpya ya WAYAO ambao walikutana na Waarabu na walikubali kuwa Waislamu bila shida yoyote. Ndiyo maana idadi kubwa ya WAYAO ni Waislamu na idadi kubwa ya WAMAKUWA ni Wakristo. Kwa kipindi chote hiko bado WAMAKUWA walikuwa huko nchini Msumbiji na wala hawakuwa na mpango wa kuhamahama. Lakini urafiki wa Waarabu na WAYAO ulileta maisha mapya kwa WAMAKUWA, kwani WAYAO ndio waliokuwa wakiwakamata watumwa kutoka sehemu zao kubwa zaidi na kuwakamata watumwa hao ili kuwapelekea Waarabu. Na hapa dili lilibadilika. Baada ya MYAO kukamatwa na MMAKUWA, sasa MMAKUWA alikamatwa na MYAO. Na huu ndio uliokuwa wakati mzuri sana WAYAO kulipiza kisasi kwa WAMAKUWA. Na mara baada ya WAMAKUWA kuona maisha yanabadilika, waliamua kuhama na kuelekea katika nchi ya Tanzania. Wao hawakuhitaji kuelekea Malawi, kwa maana wao walikuwa upande wa mashariki na WAYAO walikuwa upande wa magharibi. Hivyo kama wangeelekea Malawi, maana yake wangelijipeleka kwa WAYAO. Na hivyo ndivyo wakaamua kuja hapa nchini Tanzania na kukaa katika maeneo ya Masasi. Na ndiyo maana mpaka leo hii baadhi ya vizazi vya kabila la WAMAKUWA wanaamini kuwa chimbuko lao ni Masasi nchini Tanzania, na vizazi vingine vinaamini chimbuko lao ni huko Msumbiji. Na hii ndiyo historia fupi yenye kusimuliwa namna ya WAYAO na WAMAKUWA walivyofika hapa nchini Tanzania, yaani WAMAKUWA kukaa huko Masasi na WAYAO kukaa huko Newala. Haya ni baadhi tu ya masimulizi juu ya makabila haya. Bado tunahitaji sana mawazo yako, na kama utakuwa na maswali usisite kuzungumza nasi kwa njia ya maoni. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mayuni Joseph. Unampata kwa kuandika Mayuni Joseph Facebook, Instagram na halikadhalika Twitter, vile vile kwenye email mayunijoseph@yahoo.com. Mimi naitwa Ngalima. Instagram unanipata kwa kuandika I am Ngalima.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.